Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Rayvanny, kuna ngoma inaenda kwa jina la Na Enjoy. Hii ni nyimbo ambayo Rayvanny ameweza kushirikishwa. Unaweza kusema kwamba ni ngoma ambayo ni ya jamaa mmoja na kwa jina la Zabron Singers. Zabron. Sasa Zabron bwana, kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wataingia studio pamoja na Rayvanny kuweza kupika hiyo single, au si bwana? Sasa kama unavyojua Rayvanny bwana, kwa namna moja ama nyingine huwa anajaribu radha tofauti tofauti, sawa. Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny anaenjoy sana, au si bwana? Anaenjoy sana, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ngoma hii itakuja kufanywa na Rayvanny, au sio? Itafanywa na Rayvanny, na kwa sababu hii basi itamfanya Rayvanny kujaribu kufanya kazi na watumishi wa Mungu. Kumbuka hata Harmonize naye pia alishawahi kufanya hivi, na kuweza kufanya kazi na msanii wa Injili, au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi inaashiria kabisa kwamba Rayvanny yuko mbioni kuja kutoa kibao hiki. Hata Mr Pimbi ameweza kuposti kwake na pia ameweza kusema kwamba ngoja tusubirie, ila kwa ninavyomfahamu Rayvanny huu wimbo utakuwa one of the best song 2023. Nipo hapa. Akisema utakuwa ni moja ya nyimbo bora 2023. Kwa jinsi ambavyo ameimba mule ndani Rayvanny, tunaona kabisa kwamba ni msanii ambaye kiukweli ana kipaji cha hali ya juu sana, na kwa namna moja ama nyingine Rayvanny anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anawapa raha mashabiki zake, kwa sababu tunajua yeye ni msanii na pia ni mtu ambaye anajaribu kufanya kazi huku na kule. Sasa pia hata Bongo Trending pia wamesema Rayvanny kuja na Upo Single remix na Zabron. Kwa hiyo tunaona hapa Mbona anasema kwamba Zabron wanatokosea sisi wa Sabato, hili kundi itakalitenge huku kanisani kwao wanaenda kinyume na sheria za dini. Mwingine akasema origin iko vizuri kuliko hiyo remix ya Nyakyusa. Mwingine akasema hivi ni watu wote wa Mbeya ndio wanapenda remix au ni huyu tu? Mwingine sema kwamba ataharibu wimbo watu wache bwana. Jamaa ameisha kwa sasa, watulie watapoteza original. Hawa wa Zabron si ni Wasabato? Anasema hawa ni Wasabato. Of course ni Wasabato. Mwingine akasema si mlimcheka Konde eti kaanza kwaya, huyo naye je, wajinga nye. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.